Mambo vipi mtazamaji wa Kariakoo Media, nipo na SIXTONNY TZ hapa leo. Nimekuja kuzungumza naye kuongea mambo mawili matatu baada ya Simba kufungwa na mtani wake, nazungumzia Young Africans bao 1-0, mchezo uliochezwa Septemba 16 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapa nipo na shabiki wa Yanga maarufu SIXTONNY, atatupa mambo mawili matatu. Lakini baada ya Simba kufungwa alipiga kionjo gani? Tutaanza na hicho halafu tuendelee naye.
Yanga tunawaambia hivi, nyinyi mikia nyuma.
Tambeni pande zenu, pande zetu hamtambi.
Namna hiyo, mimi bado sijui hivi ni kina nani wamemkula Simba utamu mara sita mfululizo.
Wananchi,
Makolo tunajua hamuwezi kusema ukweli, lakini ukweli ni
watoto wa Jangwani wana hatari,
namna hiyo. Wewe Simba aka mkia nyuma, namna hiyo,
usijichekeshe. Yanga hawachekeshi,
namna hiyo. Hivi ni nani amekula utamu wa Simba?
ni Pacome Zouzoua.
Wewe Simba aka mkia nyuma, ukiwa unapelekewa moto na Yanga.
Hakuna kuomba maji.
Sisi Yanga tunapiga kichwani tu mwana Yanga ukikutana na Simba.
Kanyaga, fukia, fukia mbinguni
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Nachoka. Mara ya sita. Hey, mikia nyuma wamegawa utamu.
kwa mara nyingine tena.
Six, mambo
Poa kabisa, inakuwaje?
safi, vipi?
Niko fresh kabisa kama unavyoniona, sina shida ndogo ndogo kama unavyotuona mashabiki wa Yanga popote tunavimba, tunatamba, tunajiachia, hakuna kutuzuia.
Nipe kionjo kimoja hapa.
Ah, kionjo. Yaani kusema ukweli nawaonea huruma. Ila kionjo nimeshakitoa kipo mtandaoni, kwa hiyo ila kiufupi nawaonea huruma hawa ndugu zetu hawa, mara sita mfululizo wanagawa utamu. Yaani mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Ah, nachoka kuhesabu. Mara ya tano, mara ya sita. Hata hawajishitukii. Yaani mara sita mfululizo wanagawa utamu alafu hata hawajishitukii. Hapo wanajiita timu kubwa.
Unadhani wanafeli wapi?
Ah, ndo walivyojiwekea misimamo. Hawafeli pale, yale ni mafanikio yao. Kufungwa na Yanga ni mafanikio kwa Simba. Sisi Yanga tukimfunga Simba tunafurahi, ila Simba akifungwa na Yanga anapata mafanikio. Kwake ni mafanikio yale.
Mbona walikuwa wanalalamika sana kwamba lile sio goli, ni offside?
Kulalamika kuhusu nini? Ha, kumbe sio goli. Haya, sawa tufanye basi sio goli. Tufanye sio goli. Tufanye sio goli. Au yani tufanye lile lilikuwa sio goli. Au kama ni goli tuchukue tuwape wao.
Mkiwapa si wanakuwa mabingwa ngao ya jamii.
Ndio tunawapa wale, tushazoea waweza kulialia. Kuna msimu mmoja hivi, hata kama msimu uliopita Simba walikuwa wanabebwa sana. Na lile goli ambalo amelifunga Pacome kwenye dabi lile ni goli halali. Kwa nini wanasema sio goli? Wao ndo refa. Kama wao sio refa, shike kipenga, wapulize, waweke ambayo sio goli.
Kwa mtazamo wao mashabiki wa Simba walikuwa wanaona ile Pacome alikuwa offside, baadaye akaiua offside, mambo yalikuwa mengi.
Yaani kwa hiyo mashabiki wa Simba wanajua sheria za mpira kuliko marefa. Yaani nataka niwaulize mashabiki wa Simba, hivi nyinyi mnajua sheria kuliko marefa ambao wamepewa jukumu la kusimamia sheria 17? Mashabiki wa Simba kwa hiyo wanataka waamue wao. Lile pale refa kaliona ni goli kaweka goli, lisingekuwa goli asingeweka. Kwa hiyo ukiona refa ameshaweka goli, ujue ni goli. Kama hajaweka goli ujue sio goli. Kama wanaona tumewaonea basi tuombe hata mechi nyingine turudiane nao. Kama wanaona lile sio goli, watume waende TFF pale waandike barua, bwana Yanga wametuonea, wametufunga goli ambalo ni la offside. Kwa hiyo tunaomba tucheze nayo mechi nyingine. Tuwakande tena.
Kwa mujibu wa viongozi wao ni kwamba mechi za dabi walikuwa wameamua kwamba waamuzi watoke nje, lakini hii imekuwaje waamuzi wameletwa wa ndani ya nchi?
Kumbe walipanga hivyo. Sasa kama walikubaliana sheria ndio toka lini sasa? Refa ni refa. Kwa hiyo nataka kusema marefa wa Kitanzania hawajui kuchezesha mpira vizuri. Viongozi wa Simba wanachomaanisha, si aliongea Mgungu Boy alisema kwamba wao walikubaliana kwamba wachukue marefa kutoka nje ya nchi. Sasa wanachomaanisha kwamba marefa wa Tanzania hawajui kuchezesha mpira. Viongozi wa Simba ndio wanachomaanisha. Lakini inatakiwa tuwape thamani wao marefa wetu kwamba wana uwezo wa kuchezesha dabi, kwani toka zamani Simba wanatufunga wao, Simba wakati wanatufunga sisi walikuwa marefa wa nje au wa ndani? Sasa je, kwa nini sisi tunawafunga mara sita mfululizo wanataka marefa wa nje? Marefa wa nje sasa walikuja? Sasa wamekula chuma mbili. Sasa wanalia nini sasa?
Yaani Simba sisi tumewashika pabaya, tumewashika kunako. Yaani tumewashika hadi tumewashikilia. Kwa hiyo Simba hawana pa kuchomokea, wanatamani kusema refa lakini muda mwingine wanasema goli, yani hawaeleweki. Wachukue marefa kutoka nje, basi wachukue kila mechi wanaocheza Simba, marefa watoe nje.
Mara baada ya kuona kikosi chako siku ya Mwananchi, lakini pia kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba, kwa ujumla unaonaje kikosi chako kuelekea msimu huu hapa ambao umeanza?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja, mimi waga nawaamini sana viongozi wangu kwenye usajili. Yaani kitu ambacho wanakifanya viongozi wa Yanga, hata kama aondoke mchezaji mzuri kiasi gani, lakini wanahakikisha anaondoka mchezaji mzuri, anakuja mchezaji mzuri. Tumeachana na AZIZ KI, amekuja Mohamed Doumbia. Shida iko pale pale. Yaani sisi hawa Simbilisi tunataka tuwapige pale pale kwenye mshono. Msimu wakikaa vibaya, tunawapiga tena mechi zote nje ndani
Inakuwa mara 8.
Inakuwa mara 8 mara 9, mara 8. Wasitukimbia lakini kwenye CRDB. Wakitukimbia kwenye CRDB itakuwa mara 8. Wajitahidi kwenye CRDB wakaze kazi kidogo ili tukikutana nao kule tuwapige nako kule, na kwenye ligi tuwapige mara 2, itakuwa safi kabisa. Plani yetu ni kuwapiga mara 10 mfululizo hawa Simba.
Alisema
Mara 10 lazima tuwapige. Yaani wajikaze hata wapate hata sare. Unajua siku hizi sisi Yanga tulikuwa tunaenda kucheza na Simba. Yaani unachukulia kama ni katimu fulani hivi ka ovyo ovyo huko kamkoani huko ndani ndani. Ndio akili yani ndio hivyo, yani wameshajishusha thamani mbele yetu.
Naona wakina Rushaini wale
Rushaini wapi yule? Unaona juzi kabebwa ile Mohamed Doumbia baada ya kupita pale beki wao kateleza yule choma choma lile bwana. Refa eti kaweka eti amemchezea faulo. Faulo gani ile jamani? Haya, wao wanalalamika goli na sisi tunalalamika ile ilikuwa faulo sio faulo. Yaani unajua hawa Simbilisi bwana wameshachanganyikiwa. Nyundo moja hapa Pacome imeshawavuruga kichwa. Walisema wanatuletea kichwa, tulisema leteni kichwa mnachotaka kutuletea. Haya, wameleta kichwa, tumepiga kichwani, wamechanganyikiwa. Wakiingia uwanjani wanasema tuna timu nzuri, wao tunaenda kumfunga Yanga, mpira ukiisha hatumtaki Mangungu.
walisema wanakiandaa kichwa.
Walisema wanakiandaa kichwa, lakini kile kichwa wamekiandaa, wametuletea, tumepiga pale pale kichwani. Wanaanza kulia. Sasa si mliletea, walisema tuletea kichwa. Tumepiga kichwani, wanaanza kulia tena.
Ingawa ni mapema sana, unaweza ukasema timu yako kwa msimu huu inaweza ikawa mabingwa wa ligi kuu.
Kwa saizi siwezi kusema, ila kwa namna ninavyoona wachezaji wangu wote ni wachezaji wazuri na ninaamini tumeanza kutetea ngao ya jamii. Kwa hapa bado kama makombe mangapi hivi? Bado kama makombe mawili hivi. Hayo yote tutatetea, tutarudisha tena pale pale Jangwani. Mimi nakiamini sana kikosi changu na wachezaji naamini ninao wazuri kuliko timu yoyote katika hii Tanzania.
Utakuwa na lipi la kuambia viongozi wako mara baada ya kufanya usajili mzuri ambao wanachama na mashabiki mmeuona?
Mimi cha kuambia viongozi wangu, tunawashukuru sana viongozi wa Yanga, mna akili nyingi, na hizi akili ambazo wako nazo viongozi wa Yanga, viongozi wa timu jirani hawa mikia nyuma, Simbilisi, Simba ambao hawana mikia, inatakiwa wajifunze kwa viongozi wa Yanga namna ambavyo tunavyofanya. Sisi Yanga tuna viongozi wazuri sana. Unajua wakati viongozi wetu tunawachagua wakae pale, walikuwa wanasema hawa ni viongozi wa sera sijui nini na nini, wanavaa kacha. Sasa hizi tunawapelekea moto, wale maneno yamekata. Ndo yani mimi Simba nashindwa hata kuwaelewa. Yaani unajua saa hizi mimi nikimuona shabiki wa Simba, yani sijui namuona kama kidudu gani. Yani sijui nimweke katika kundi gani, kwa sababu mimi nikimwangalia Simba hivi yani namuona bora jamani. Niwaombe serikali, huyu Simba ambaye yupo pale Kariakoo mumrudisheni Mikumi. Mjini hapa pameshamshinda. Arudishwe Mikumi, maana huku mjini anagawagawa utamu kila kukicha, tunampiga, tunaomba hata competition jamani. Hana competition Simba, anagawa utamu kila kukicha. Au kama kuna uwezekano Simba, fanyeni mpango mrudishe pale ule mkia nyuma. Pale nyuma pale, mrudisheni mkia. Mnaweza mkapata hata sare.
Mkawaskani Septemba 16.
Tuliwaskani yani wao si walikuwa na skani jezi. Sisi sasa tumeonyesha kwamba kuskani sio kitu cha ajabu sana kwetu. Tumewapelekea hadi mabango pale pale kwenye jengo lao, tumebandika mabango, wakiskani tu wanakuta kipigo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita. Yaani shabiki wa Simba akienda kuskani ile ambayo tumeiweka sisi Yanga, akiangalia tu pale anaona kipigo cha kwanza, kipigo cha pili, kipigo cha tatu, kipigo cha nne, kipigo cha tano, kipigo cha sita. Shabiki wa Simba anazimia.
Kwa nini Yanga mnafanya hivi?
Wao wenyewe tatizo kiburi chao, hawataki kunyosha mikono juu. Hawataki kukubali.
Wanaanzaje sasa kunyoosha mikono?
Lazima wakubali. Wewe mtu akishakuzidi mpe heshima yake. Kama unavyoona mzazi wako huyo ni mkubwa, lazima umsalimie, umpe heshima. Sasa Simba hawataki kutupa heshima sisi Yanga. Sisi Yanga ndo wanaume wa soka la Tanzania. Sisi Yanga ndo kila kitu katika ile soka la Tanzania. Sisi ndo timu kubwa, tuna makombe mengi. Yani tumeshafanya mabalaa mengi makubwa. Sasa tunataka tuwakande wao, na saizi wameshakubali.
Wameshakubali. Kila shabiki wa Simba ukimuuliza sasa vipi kuhusu Yanga? Yanga ni mtani wako au ni mkubwa wako au ni kibonde wako? Wanakwambia sisi Yanga saizi ni mkubwa wetu, wanatuheshimu. Yaani mtu akikudharau, we nenda kamuonyeshe kwamba mimi ni bora kuliko wewe. Kwa hiyo sisi Yanga tumemuonyesha kwamba Simba sisi ni bora kuliko Simba. Simba saizi ameshakubali kwamba Yanga ni bora kuliko. Atakimbilia kimataifa kimataifa, kipindi kile wanafika kimataifa walikuwa wanaenda kwa sababu ya corona tu. Ilimsaidia corona ndo anatutambia kimataifa nini? Pambaneni, nendeni mkalete kombe la klabu bingwa kama nyi wakubwa. Sasa wakubwa mnapelekewa moto na Yanga hivi hivi kila kukicha.
Na timu yako unavyoiona katika michezo ya kimataifa ambapo kesho wanaanza kutupa karata yao ya kwanza.
Inshallah kombe litakuja hapa Tanzania la klabu bingwa.
Nyie tena.
Hivyo yani unajua sisi Yanga tukiwa tunaongea kitu watu wanaweza kukibeza hivi na hivi, lakini kikishatokea unakuta wanabadilisha sasa. Yanga walisema wataleta kombe. Unaona tumefika fainali na Makolo wametuiga, wamefika fainali. Sasa sisi tutakuwa timu ya kwanza kulileta kombe la klabu bingwa hapa Tanzania.
Wanasema hamwawezi huko kimataifa, wao ndio wapo juu.
Sasa huko kimataifa, unajua unapojiita mkubwa wa kimataifa, tunaomba tuonyeshe kikombe. Simba ameishia kuvaa medali kama mimi tu, hana kikombe chochote cha kimataifa. Na kina klabu bingwa huko alikuwa anashenyentwa kila kukicha, akienda huko anapigwa goli 5, akienda huko anapigwa goli 5. Lini Yanga ameshawahi kwenda ugenini amefungwa mechi, amefungwa goli 5 na timu ya nje huko? Niambie kama una kumbukumbu vizuri. Yaani inaweza ikawepo lakini ikawa mechi hiyo moja au mbili. Lakini sikumbuki kwa kumbukumbu zangu, kwa namna ambavyo nimeanza kuifuatilia Yanga, mechi zote za kimataifa Yanga hajawahi kufungwa goli 5. Simba amegawa utamu, anagongwa goli 5, anagongwa goli 3, anapigwa hivyo yani. Sijui kachawi aka Kasimba kanaenda kimataifa kwa kubahatisha bahatisha.
Nyie mmewawekea skani ya kupata matokeo yao, lakini jezi zao pia ziliuzika vizuri. Wanasema wao ndo wameuza sana kuliko nyie. Nyie zinapatikana kwa urahisi.
Unajua kuna kitu ambacho natakiwa waelewe mashabiki wa Simba. Simba wametoa jezi chache. Ndio maana wanasema kwamba zimeuzika kuliko sisi. Ila sisi Yanga tumeleta mzigo mkubwa ambao kila mwana Yanga akitaka muda wote anaupata. Sasa unapoanza kusema unakuta huyo shabiki anayekuambia kwamba jezi ya Simba imeuzika kuliko jezi ya Yanga, huyo ni mshabiki na sio kiongozi. Atoke kiongozi wa Simba aseme kwamba jezi za Simba zimeuzika kuliko jezi za Yanga, atuletee na mapato kwamba tumeuza kiasi hiki na sisi Yanga tunawapelekea pale, alafu utaona namna ambavyo tumewapiga bao hawa makolo. Hawatuwezi kwa jambo lolote hawa Simbilisi bwana. Yaani hawa ni hamna kitu mbele yetu, kufunga tunawafunga, jezi tunawapelekea. Yaani Simba unakuta saizi wanaanza kusema kwamba jezi za msimu ni mbaya. Halafu wanasema jezi zetu ni mbaya.
Za kwenu.
Wanasema bora za msimu uliopita zilikuwa nzuri. Kwa nini ule msimu uliopita wakati tunatoa jezi walikuwa waseme ni jezi nzuri? Walikuwa wanasema jezi mbaya. Sasa hizi tumetoa hizi, wanaanza kusema jezi za msimu uliopita ni nzuri kuliko hizi. Unaona kuna mtu ana akili hapa?
Naambia jezi zao zina kikaragosi pale mbele.
Unajua makolo bwana, isee, yani nashinda hata niwazungumzie vipi. Kwa sababu nikiwapiga sana kichwani wataniloga wasimbilisi, wana hasira siku hizi, wamechanganyikiwa. Yaani mashabiki wa Simba saizi mbele wanakuona nyuma, nyuma wanakuona mbele.
Hawaelewi.
Hawaelewi, ukimgusa shati utasikia nani kashika nywele zangu.
Unaambia nini mashabiki wenzako wa Yanga lakini katika ushindani wa mechi za ligi kuu na michuano mingine, unawaambia nini watani wako wa jadi Simba Sports?
Watani wangu Simba, jipangeni. Refa hawezi kuja kukupa matokeo uwanjani, hata kama ukimpa refa pesa aje akubebe uwanjani, lakini kama mwenzako ana timu nzuri na ana kikosi bora atakupelekea moto. Yaani kama wewe umemhonga refa, alafu wewe una kikosi kile cha kuunganisha unganisha wachezaji wale wa Bukujelo. Unatuletea, unakwambia unatuletea, sio alikuwa anasema Kande, Kanti, Kande, Kante.
Asante. Asante.
Yule ni Kande bwana yule. Sasa kafanya balaa gani kwenye dabi? Kiungo Andambwile pale amefanya balaa zito na ni mzawa yule. Amepambana, ameonyesha kwamba yeye ana ubora, ana ubora. Nyie.
Wanasema Mpanzu mechi imempalia.
Mpanzu mgani yule bwana yule, ana maajabu mbele yetu. Yaani Elia Mpanzu atawaonea hawa kina Singida, kina Pamba Jiji, kina Coastal Union, lakini akija mbele ya Yanga hawezi kutamba Mpanzu. Yule ni Elia Mpanzu.
Dese Mukwala alikuwa anataka kuwaweka.
Mkwala bwana, na yule striker yule bwana yule anakosa kosa magoli yeye na kipa, kuna striker pale.
Shomari Kapombe
Mkwala? Mkwala hata nikimvisha demu wangu bukta anafunga. Mkwala hawezi kufunga. Anakosa kosa magoli ovyo ovyo. Yaani Mkwala na Zuchu, bora mvalishe Zuchu boxer aende akafunge pale. Unamvalisha Zuchu viatu afu unamweka pale mbele pale.
anafunga.
Na Mkwala muwezi hata Zuchu kufunga.
Neno lolote ya kuambia mashabiki wako SIXTONNY.
Mashabiki wangu.
Jamani, mimi niwaambie kitu kimoja, nawapenda sana, endeleeni kunisapoti. Maisha ni magumu jamani. Njaa hizi zinatufanya tunapambana. Kwa hiyo mkiona kitu nimekitoa kisapotini. Ujui mimi unanisapoti mimi saizi, usikute kesho wewe yani niseme kitu kimoja, kuchukia mafanikio ya mtu sio faida. Mimi naweza nikakuchukia wewe hapo pengine unafanya kazi ya uandishi wa habari, si ndio? Alafu mimi nikachukia mafanikio yako. Alafu mimi pia pengine nauza viwanja. Alafu wewe pia ukifanikiwa unakumbuka kwamba utakuja kununua kiwanja kwangu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mafanikio ya mtu usiyachukie, yapende kama unavyojipenda mwenyewe. Mimi nikifanikiwa, mimi nitakuja kwako kununua gari, nitakuja kwako kununua kiwanja, nitatafuta dereva niendeshe. Mafanikio usiyachukie bwana, mafanikio ya mtu. Jamani mashabiki wa Yanga, kuelekea kwenye msimu huu tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie katika kila jambo, tupambane, tuisapoti timu yetu hivyo yani.
Shukrani.
Asante sana, mambo ni namna hiyo.